Moja kwa moja tuelekee Geita kwake James Lerombo, na huko kubwa ni maonyesho ya kimataifa ya tano ya madini, ambapo hii leo basi atakuwa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA. James Lerombo, kama unanipata, karibu na uendelee na matangazo haya.
Asante sana Shamimu Mlacha kutoka studio zetu za Mikocheni, Dar es Salaam. Bado tuko Geita na Geita bado maonyesho ya tano ya teknolojia ya madini yanaendelea kufana. Na hapa nimefika katika banda la Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Nao wamefika hapa kuonyesha bidhaa zao. Na hapa niko na kaimu afisa habari Fredrick Kalinga, atatuambia ni yapi hasa ambayo wametuandalia au wanayaonyesha katika maonyesho haya ya teknolojia ya madini. Habari za leo na hongera kwa kazi.
Asante, nashukuru.
TBA mnafanya nini hasa katika maonyesho haya ya teknolojia ya madini?
Okay, sawa. Naitwa Fredrick Kalinga, mimi ni kaimu meneja mawasiliano na masoko wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Sisi TBA kama wadau wa sekta hii ya madini tumekuja hapa kwa ajili ya kushiriki maonyesho haya. Ikumbuke kwamba mipango na sera zinaandaliwa na Wizara ya Madini, na sisi katika wizara hiyo tumefanya ubunifu wa mji wa serikali awamu ya pili, na kwa sasa utekelezaji wake unaendelea kwa maana ya ujenzi, na sisi TBA tunafanya usimamizi kama consultant, na mradi huo umefikia asilimia 58. Lakini sambamba na miradi hiyo au kushiriki maonyesho haya kuonyesha mchango wetu kwenye sekta ya madini, lakini vile vile tumekuja hapa kujitangaza na kuonyesha nini ambacho serikali inafanya kupitia taasisi yake ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Na hapa tunaonyesha miradi mbalimbali, tunaonyesha miradi ambayo tumefanya ubunifu wa mji wa serikali kama ambavyo nimesema hapo awali, ambapo tumefanya ubunifu wa majengo 28 kwa ajili ya wizara 24 na taasisi 4. Lakini katika utekelezaji wake tunasimamia majengo ya wizara 13 na sasa hivi tunasimamia ujenzi wa taasisi tatu na tunatarajia pia tutafanya usimamizi wa jengo moja la taasisi. Lakini ikumbuke pia kwamba tunafanya ujenzi kama wakandarasi, ambapo tunajenga kama wakandarasi jengo la ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Lakini vile vile tunachukua nafasi hii pia kuwaonyesha wananchi miradi mbalimbali ambayo tunatekeleza katika maeneo mbalimbali hapa nchini, ambayo ni miradi ya ushauri, miradi ambayo ni ya Bunijenga, ambapo TBA tunakuwa tunafanya kazi kama washauri na vile vile kama wakandarasi. Lakini pia tunaonyesha miradi ambayo tunaifanya kama wajenzi kwa maana ya consultant, kwa maana ya contractor. Lakini vile vile tunaonyesha uwezo wa wakala kwa maana ya mitambo na vifaa mbalimbali ambavyo sisi TBA tunavimiliki, ambavyo hivi vinatusaidia sisi kutekeleza majukumu yetu kwa wakati, lakini vile vile kuhakikisha kwamba viwango vya ubora vinazingatiwa katika utekelezaji wa miradi hiyo. Sambamba na miradi hiyo, tunaonyesha tuna mradi mkubwa wa ujenzi wa nyumba 3500 ambao tunautekeleza pale Nzuguni Dodoma, ambapo hapa tumeshaanza ujenzi wa nyumba 150 kwa mwaka wa fedha ambao umeisha, na tunatarajia nyumba hizi zitakamilika mwezi Disemba mwaka huu. Na vile vile katika mwaka huu wa fedha tunatarajia kwamba tutaendelea na ujenzi wa nyumba nyingine 150 katika eneo hilo la Nzuguni kwa ajili ya kupunguza uhaba wa nyumba za watumishi katika jiji la Dodoma. Ieleweke pia kwamba katika mradi huu kutakuwa kuna majengo mbalimbali. Tutakuwa tuna nyumba za chini ambazo tumeweza kuzionyesha na ambazo tumeshaanza kuzijenga 1000, lakini tutakuwa tuna magorofa 100, na nyumba hizi ambazo tumeshaanza kuzijenga zitakuwa na vyumba, vitakuwa na nyumba kama nyumba zitakuwa na ukubwa wa square meter au mita za mraba 100, lakini kiwanja kama kiwanja kitakuwa na ukubwa wa mita za mraba 600. Katika eneo hilo la mradi kutakuwa kuna huduma za kijamii, kwa maana ya kutakuwa kuna hospitali au zahanati, lakini pia kutakuwa kuna kituo cha polisi, zitajengwa shule za awali 5 pamoja na maeneo ya kufanyia biashara ndogo ndogo kwa ajili ya kutoa huduma kwa watu ambao watakuwa wanaishi katika maeneo hayo. Vile vile katika mradi huo tunatarajia pia kwamba huduma zote za msingi zitapatikana katika eneo hilo. Lakini sambamba na miradi hiyo ambayo tunaionyesha, vile vile tunaonyesha kama sehemu ya majukumu yetu, tuna wajibu wa kutoa makazi kwa viongozi na watumishi wa umma. Tuna mradi wa ujenzi wa nyumba 20 za viongozi pale Kisasa jijini Dodoma, nazo tunazionyesha, na maeneo mengine ambayo tunajenga nyumba za watumishi wa umma. Lakini hatujaishia hapo, tumeweza kuwaonyesha wananchi wa mkoa wa Geita na maeneo jirani miradi ambayo inatekelezwa katika maeneo yao. Mathalan katika mkoa huu wa Geita tunajenga majengo ya ofisi majengo 7 ambayo yapo katika hatua mbalimbali na mengine yameshaanza kutumika. Lakini vile vile tupo katika sekta ya afya ambapo pia tumefanya ujenzi wa majengo matatu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita, lakini kwa hospitali ya rufaa ya kanda ya Chato tumeweza kujenga majengo matano, majengo manne ambayo tayari yameshakamilika na jengo moja tupo katika hatua za umaliziaji.
Kwa kumalizia, Bwana Kalinga, vipi ni nyinyi mmejikita katika majengo ya serikali tu, vipi kwa watu binafsi waweza kaja TBA na wakatekeleza miradi yao?
Nashukuru kwa swali lako. Kwa mujibu wa sheria ambayo imeanzisha wakala ni kwamba sisi TBA tupo kwa ajili ya kuhudumia taasisi za serikali kuhusiana na masuala yote Ya ujenzi wa nyumba pamoja na majengo ya serikali pamoja na kutoa makazi kwa watumishi wa umma na viongozi. Japo kwenye upande wa nyumba pia tuna nyumba ambazo tunazipangisha kibiashara ambazo pia hata watu binafsi wanaweza kupata huduma hiyo.
Hongereni sana.
Asante.
Shamimu Mlacha, hayo ni kwa kifupi tu ambayo TBA wanafanya, na katika maonyesho haya bado watazamaji wanazidi kuja kushuhudia kazi mbalimbali zinazofanywa na Wakala wa Majengo Tanzania. Mimi kufikia hapa sina la ziada, nirejeshe matangazo studio, lakini yanayoendelea hapo ni maonyesho. Hata usiku bado maonyesho yanaendelea. Kwenu studio Dar es Salaam.
Asante James Lerombo kwa matangazo hayo mubashara kutoka Geita.